Sasa hapo ni ngoja nimuongelee kwanza Kajala. Kajala siku ya harusi yake, kwa sababu yule ni mtu mkubwa sana, yuko kwenye B6.
Okay.
Mimi nitamvalisha kuanzia mwanzo hadi mwisho, kwa sababu ni siku ambayo nitakuwa nimefurahi sana akiolewa. Kwa hiyo mimi nitaigharamia kila kitu.
Okay.
Kwa hiyo kwangu atapata ofa ya kila kitu kuanzia yani mwanzo wa kujiandaa mpaka mwisho wa harusi ninavyoishi.
Oh.
Mimi nitasimama pale na Liz Palace Wedding Mall.
Na wengine nje ya Kajala?
Yes. Okay, wengine nje ya Kajala tutahakikisha tunawahudumia vizuri sana kwa bei rahisi. Hata kama watakuwa wanasuasua, unajua wabongo nao wanachungulia sana ila tutawasaidia kwa hicho ambacho watakuwa nacho, lakini harusi yao iwe nzuri, ionekane wao. Lakini nimalizie kwa kusema kwamba nataka nitoe ofa kwa bibi harusi yoyote ambaye yuko karibu kuolewa hivi karibuni, anakaribia kuolewa na hana uwezo wa kujigharamia, mimi nitahudumia harusi yake mwanzo mpaka mwisho.
Tuirudie hiyo. Ngoja tuirudie hiyo
Utajuaje huyo mtu kwamba ana
Tajua ni rahisi sana.
kidogo kwa msisitizo. Yeah, okay, so
Lazima awe star tu au
No, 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 no star. Mtu wa kawaida yoyote ambaye anaona anataka kuolewa na ana ugumu kwenye swala la kujiandaa kuanzia mavazi na nini na nini, mimi natoa hiyo ofa leo.
not a star. Okay.
Vigezo ni nini? Sababu watu wengi hawana uwezo.
Of course, miongoni mwa maswali
Awe hana uwezo wa kumudu hiyo, yani kujimudu kunini, kujigharamia mavazi.
kujigharamia.
Unajua kuna wale watu wanakuwa na uwezo wa chini sana, lakini wanatamani kupendeza na duka kama hili.
Yeah.
Mimi najitolea hiyo, lakini mfanya biashara. Na sio kila biashara naweza nikaifanya. Kama ulivyosema, na kope na mafuta yangu, na bado nitakuja kuyazindua very soon, kuna vitu bado navirekebisha. Lakini hainizuii mimi kufanya biashara na mtu mwingine. Mimi ni mfanya biashara kama nilivyosema, siwezi kuacha hela. Kama kuna sehemu kunaona kuna opportunity na naweza kufanya na naingiza hela, hata iwe ndogo kiasi, hata ingekuwa ni kuuza mahindi ningeuza tu, as long as mimi naingiza hela. Mimi nataka hela, mimi want to be a millionaire. Yani sio millionaire, trillionaire. Kwa hiyo mimi nafanya chochote. Kama nilivyo Bakhresa angeacha kuuza na nili ukwaju kwa sababu ni tajiri, lakini bado anauza. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho watu wanakwama. Haimaanishi kwamba ukifanya biashara ndogo au ukifanya kazi ndogo ndo unaonekana kwamba wewe yani level yako no. Hivi vitu vidogo vidogo kwanza ndo vinaingiza hela. Alafu hili duka ni kubwa sana, yani kuliko unavyoelewa. Kwa hiyo siwezi kuacha kufanya biashara kwa sababu eti sio ya kwangu. Mimi napata hela na bosi wangu naye anapata hela. Kwa nini nisifanye? Wakati tuna uwezo wa kushirikiana kufanya hicho kitu na mimi nikafanya vitu vingine. Kwa hiyo popote unapoona kuna nafasi ya hela, nakushauri leo usiache, fanya.
Sawa, pengine kwa ukubwa wa Irene pia, tunaamini maisha yako ambayo unaishi ni maisha expensive sana. Kati ya mastaa wa kike ambao wanaishi maisha expensive Tanzania, basi wewe upo pale katika top 5. Pengine tunaweza tukasema tumekufahamu sana kupitia filamu, ambapo sasa hivi hatukuoni mara kwa mara. Kuna biashara zote ambazo Irene anazifanya ziko secret, na kwa nini pia kama ziko umezificha, kwa nini imekuwa ni ngumu kuziexpose hizo biashara ambazo pengine tunaweza kureflect kwamba biashara hizo zinakufanya wewe uishi maisha ambayo unaishi sasa?
Mi naishi maisha yangu, sijui kama ni expensive au sio expensive. Wewe ndo unaona kama hivi umeniambia ndo najua mimi mwenyewe kumbe naishi maisha expensive, hata sijui.
Mwenyewe hujui.
Sijui, mimi naona tu naishi navyopenda. Kwa hiyo hayo ni maisha yangu. Na kuhusu biashara kama nilivyokuambia, nina kope na mafuta ya Rene, nadhani nimesha posti sana, nishaingiza sokoni, watu wanayajua. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ninavifanya na viko vingine vingi vinakuja. Kwa hiyo kutoa hivyo, nahisi mambo ni mengi, siwezi kuelezea vyote, lakini iko hivyo.
No.
Turudi hapo kwenye 6 Big Six Drama Queens hao. Tunafahamu kwamba Irene una mahusiano yako ambayo ni private, lakini pia yuko Elizabeth Michael, yupo Kajala, yuko Wema Sepetu, na tunafahamu kwamba Lulu pekee ndo mwenye ndoa kwenye kundi lenu. Labda umewahi kukaa na Kajala na kumshauri labda kuingia kwenye ndoa?
Sorry, rudia swali, yani ameni disturb kidogo.
Disturb kidogo. Kwenye Six Dadas au Drama Queens, upo wewe, yupo Kajala, yuko Wema Sepetu, yupo Jacqueline Wolper, na wote wana mahusiano private.
Ndio.
Lakini kuna watu ambao pia stori zao zinakuwa ni za chini kidogo. Labda umewahi kukaa na yeyote, labda Kajala, tuna mahusiano yake na Harmonize, labda kumshauri chochote kuhusiana na kuja kufunga ndoa, labda wapite Liz Palace Wedding kwa ajili ya kuchukua chukua magauni na suti.
Ni lazima, ni muhimu. Lazima ni washauri. Sasa wataenda duka gani tena lingine? Kama wanafungia hapa mjini, hamna sehemu ya kwenda, ni hapa tu, lazima waje.
Wakati Harmonize anahangaika kumtafuta na kumrudisha Kajala, umewahi kumshauri chochote?
Kumshauri nani?
Kajala kurejesha penzi lake kwa Harmonize.
No, katika kitu ambacho mimi siwezi kufanya kwenye maisha yangu ni kuingilia mahusiano ya mtu, kwa sababu mimi mwenyewe sipendi mtu aingilie mahusiano yangu. But as long as she's happy, I'm behind her.
Kwa nini mahusiano yako yamekuwa ni ngumu sana kuexpose kwenye public?
Kwa sababu sioni kama yana faida kwa watu, yana faida kwangu.
Lakini upo kwenye mahusiano.
Oh, ndio maana niko hapa.
Alright.
Unavyoniona na najiandaa na mambo ya wedding, niko kwenye mahusiano mazito.
Mazito.
Liz,
Mimi nadhani pia owner wa this place naye nadhani atoe neno kidogo kusema. Karibu Irene.
Hizo mic sasa.
ni Liz, mimi natamani muulize swali kabla haja explain hivi vyote kwa ukubwa. By the way, mrembo, hongera. Hongera sana na hongera pia kwa Irene kwa hiki ambacho umejitokeza na ubalozi wote. Swala ambalo nilitamani kuliuliza, kuna dada zetu wengine ambao hawako hapa lakini pia hawajafanikiwa kuingia kwenye level ya mrembo wetu Irene, na wangetamani pia kuwa sehemu ya watu ambao wanatimiza ndoto zao za kufunga ndoa. Bei zako zimekaa vipi na unawezaje pia kuwasaidia wale watu ambao wangetamani kuja hapa kwa ajili ya kufungisha lakini kutimiza ndoto zao? Kabla hujalijibu, naomba swali lirudi kwa Irene. In addition ya swali ambalo alikuwa ameliuliza brother pale chini. Irene, umekuwa ni icon na ni icon sio tu kwa watu ambao wako kwenye tasnia, bali ni icon kwa watu ambao pia wako nje ya tasnia. Miongoni mwa vitu ambavyo viliwahi kuongelewa ilikuwa ni ndoa ambayo alikuwa anaizungumzia ya Konde ama Hamo pamoja na Kajala, na Garabia alishawahi kuizungumzia pia kwamba ni miongoni mwa watu ambao watakwenda kuifanya ifungwe ile ndoa. Natamani kufahamu ni ofa gani kwa mtu ambaye atapitia kupitia wewe, I mean atakuja kupitia wewe kwa ajili ya kupata hizi gauni, atapata ofa gani, especially tukianza na Kajala? Ni ofa gani ambayo utaidedicate kwake na wengine ambao watapata kupitia wewe?
Sasa hapo ni ngoja nimuongelee kwanza Kajala. Kajala siku ya harusi yake, kwa sababu yule ni mtu mkubwa sana, yuko kwenye B6.
Okay.
Mimi nitamvalisha kuanzia mwanzo hadi mwisho, kwa sababu ni siku ambayo nitakuwa nimefurahi sana akiolewa. Kwa hiyo mimi nitaigharamia kila kitu.
Okay.
Kwa hiyo kwangu atapata ofa ya kila kitu kuanzia yani mwanzo wa kujiandaa mpaka mwisho wa harusi ninavyoishi. Mimi nitasimama pale na Liz Palace Wedding Mall.
Oh, wow. Na wengine nje ya Kajala?
Yes. Okay, wengine nje ya Kajala tutahakikisha tunawahudumia vizuri sana kwa bei rahisi. Hata kama watakuwa wanasuasua, unajua wabongo nao wanachungulia sana ila tutawasaidia kwa hicho ambacho watakuwa nacho, lakini harusi yao iwe nzuri, ionekane wao. Lakini nimalizie kwa kusema kwamba nataka nitoe ofa kwa bibi harusi yoyote ambaye yuko karibu kuolewa hivi karibuni, anakaribia kuolewa na hana uwezo wa kujigharamia, mimi nitahudumia harusi yake mwanzo mpaka mwisho.
Tuirudie hiyo. Ngoja tuirudie hiyo
Utajuaje huyo mtu kwamba ana
Tajua ni rahisi sana.
kidogo kwa msisitizo. Yeah, okay, so
Lazima awe star tu au
No, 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 no star. Mtu wa kawaida yoyote ambaye anaona anataka kuolewa na ana ugumu kwenye swala la kujiandaa kuanzia mavazi na nini na nini, mimi natoa hiyo ofa leo.
not a star. Okay.
kwa nani?
Vigezo ni nini? Kwa sababu watu wengi hawana uwezo.
Of course, miongoni mwa maswali
Awe hana uwezo wa kumudu hiyo, yani kujimudu kunini, kujigharamia mavazi.
kujigharamikia.
Unajua kuna wale watu wanakuwa na uwezo wa chini sana, lakini wanatamani kupendeza na duka kama hili.
Yeah.
Mimi najitolea hiyo.
Back to Liz, the same question. Liz, kwa upande wako wewe, kwa ambacho amekisema, amesema itakuwa ni offer kwa watu wa design hiyo. Nilikuwa nimekuuliza the same question. Unawasaidiaje warembo wetu, dada zetu ambao wako pia mtaani na they don't have that cash?
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Wanatamani
HBTV, HBTV.